Ambao unaendelea sasa hivi kwenye kiwanda kuhusiana na freestyle na nini unakugusa kwa asilimia ngapi?
Yeah, unanigusa kwa sababu ni kitu tunachokipenda na napenda kuona watu wanaendelea na ushindani wao. Yeah, watu wanakuwa. Yeah.
Kwa kipindi kile mnashindana hadi ukapata hilo jina la Freestyle Doctor, najua ilikuja baada ya kuwa noma kabisa kwenye mashindano, si ndio?
Yeah. Yeah, sure.
Sasa hivi kuna ambaye unamuona ni noma sana kwenye ku freestyle, maana unajua kila mtu sasa hivi anavutia kwake, hiyo uniwezi mimi.
Yeah, watu wako wengi, but kwangu mimi Kado Kitengo.
Kado Kitengo.
Yeah, sure.
Okay, huyo ndo namba moja.
Kado Kitengo namwamini na sijui labda kwa sababu nimempa sikio sana way back mpaka leo hii naona zilivyoibuka hizi competition, ushindani wa freestyle, lakini Kado kwangu ni the best.
Okay.
Yeah.
Sababu ilikuwa ni nafikiri imekuja baada ya Max na Climax, yeah. Ndio alileta hizo.
Max na hizi za ushindani wa freestyle.
Yani kama wao ndio walikuwa na, kwa hiyo kama kuna timu hivi zimegawanyika, yani kuna Bibo alafu kuna Max. Kati yao wawili yupi ambaye unampa tiki kwenye freestyle?
Kwa nini? Kwa freestyle?
Yeah, na ndicho ambacho wanashindania.
Kwa freestyle sitaki kuwa mwongo, sijatoa sikio sana kwa Max namsikiliza kwenye magoma na namrespect sana, na ni mtu ambaye alishawahi kunisikia pia way back, tushawahi kuzungumza kwamba hivi unajua nishakusikiliza sana vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo upande wa freestyle sijakaa na Max nikimsikia akifreestyle sana. Yeah, na nisiwe mwongo, Climax nimemsikia kipindi hicho akifreestyle, lakini hapa katikati ni muda mrefu. Kwa hiyo ukiniambia labda umemsikia Kado Kitengo zaidi ya Climax kwenye freestyle, nitakwambia nimemsikiliza zaidi Kado Kitengo kwa sababu ameonyesha hiyo katika platform nyingi sana. Yeah, kama ilivyokuwa kwa bwana mdogo nani na Wizi MP, yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo Climax anafanya freestyle but sijamsikiza sana. Sasa nikijaji kwamba fulani ni mzuri kuliko fulani na sikuwapa sikio katika upande huo wa freestyle, nitakuwa jaji muongo.
Yeah. Okay, kama unasema mtu akifreestyle sana anakuwa hana uwezo mkubwa wa kuandika deep ngoma. Maana yake freestyle haina afya kwenye muziki wa hip hop sasa hivi.
According to me, kwangu mimi, freestyle niliona inanipeleka huko kwenye kuandika ngoma nyepesi.
Yeah. Okay.
Inawezekana labda mimi IQ yangu sio kubwa kama ma freestyler wengine ambao wanaweza waka freestyle na wakaandika vizuri.
Okay.
Lakini kwangu mimi niliona hivyo kwamba nina freestyle sana, lakini kwenye kuandaa wimbo kama wimbo naona naandaa kitu chepesi. Kwa hiyo wengine sasa wanawezekana wana uwezo mkubwa wakawa wana freestyle sana na kwenye kuandika wanaandika sana.
Okay.
Yeah.
Lakini si unaona sasa hivi wasanii wengi wametoa hizo freestyle zao nyingi, kama msanii wa hip hop kwamba umekutana nazo.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Unaona nini kwenye walichokitoa?
Sasa hapo
Yaani kwenye bidhaa ambayo wametuletea, unaona nini?
yeah.
Kuna afya kwenye muziki wa hip hop au ni kitu ambacho kinakuwa kama mchezo?
Sasa
Yeah.
afya ipo. Hapo sasa umechanganya vitu viwili kwa sababu the way mtu hizi freestyle zinavodondoka na hoja ambayo nililetea mwanzo ya freestyle, katika scenario ya kwanza tuliokuwa tunaongelea ni freestyle mistari ya papo kwa papo. Lakini sasa hivi mimi na rekodi au sio, naandika na rekodi afu naita freestyle session 1.
Ah, okay.
Ila nimeandika na nimerekodi fresh tu. Kwa hiyo sasa sijui hapo unanileta kwenye scenario ipi?
Ah, ndio mnavyofanya. Mimi nazungumzia freestyle. Ule ule mtindo huu wenyewe namna ambavyo papo kwa papo.
Wa papo kwa papo.
Na unajua nilikuwa sijui kama wasanii wanafanya hivyo.
Yeah.
Wanaandika ngoma, wana record alafu wanaita freestyle. Mimi nilikuwa sijui.
Kwa hiyo for example labda tumtolee nani Nenga, sikaachia ngoma, ameitaje? Ameita freestyle?
Sijui inaitwaje?
Inaitwa freestyle, sikumbuki vizuri.
Okay.
Sija concentrate kwenye jina la, lakini ameita freestyle nadhani nini sijui.
Sawa, sawa.
Yeah, unaweza ukanisaidia ukinania hapo. Kwa hiyo nilivyosikiliza ile sio freestyle ya mistari ya papo kwa papo, labda kama mimi nina maarifa madogo sana ya kuielezea freestyle, wakija wenyewe walinzi wa misingi wana uwezo wa kuizungumzia vizuri, but mimi kwa maarifa madogo nilionayo najua freestyle ni mistari ya papo kwa papo ya mtu ambao unaweza ukampa imbia kikombe akaimbia kikombe, ya nachokifahamu. Kwa hiyo kama natakiwa nirudi darasani nijue kwamba na hizi wanazoandika na kufanya ni freestyle, Sawa.
Okay. Ah, okay. Sasa unajua tuko na wewe hapa ili tupate majibu. Kwa hiyo kama ukitaka kumtupia mtu mwingine, huyo mtu hayupo hapa.
Yeah, mimi nitakupa majibu.
Yeah, yani majibu unaotupa wewe kama mwana hip hop and tunaamini wewe ndo freestyle doctor. Ukitaka tuseme tena, yani usijitoe hapo. Sisi tunataka tupate majibu sahihi.
Majibu ninayokupa mimi ni
Yani ya Nenga inaitwa Division 1 freestyle.
Freestyle.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo
Kwa hiyo wewe unasema kwamba zinazofanyika sasa hivi sio freestyle. Watu wanaandika ngoma zao, mtu anaandika alafu anakuja ana record anatoa, sio kile kitu cha
mistari ya papo kwa papo ambayo tulikuwa tunaiongelea awali. Nikaongeza nikasema kwenye maarifa kuhusiana na freestyle, kama kuna category ya freestyle ya watu kuandika na kuimba na ikaitwa freestyle na bado ikawa inafanyika kama freestyle, wako sahihi.
Okay.
Sawa, lakini mimi nilijikita zaidi katika freestyle ya papo kwa papo.
Ambayo wewe ndio unaijua.
Ambayo mimi ndo naifanya. Ya, na najionea aibu kwenye kile ninachokiamini kama nitaandika leo verse zangu mbili alafu nitaiachia kwamba ni freestyle.
Okay.
Yeah.
Which is wengine wengi wanafanya hivyo ambavyo wewe ungeona aibu.
Wanafanya hivyo. So inabidi nirudi kitabuni nikijua kama ni hivyo, basi inabidi niandike na mimi nianze kupromote ma freestyle ya kuandika.
Au vipi bana? Hautaona aibu. Noma sana, lakini unaona unachokifanya kina afya kwenye muziki wa hip hop, kwa sababu juzi unajua tulikuwa na Simba wa Morogoro hapa, Mfalme.
Yeah, kwangu mimi kwa sasa hivi ninachokifanya naona kina afya kabisa kwenye muziki wa hip hop, kwa sababu round hii na kitu kilichonileta Abudi leo ni sana sana ni project yangu ya Tuwalinde.
Umeenda kwako, mimi nazungumzia kinachofanywa na wana hip hop. Wewe hujafanya, sijaona. Yeah, kinachofanywa kina afya kwenye muziki kwa ujumla wake. Yaani kwamba huyu kadondosha hii, kadondosha hii, wamechana na hivi, wamenini, inaleta
Yeah, kwa sababu ukijiita muuza nyanya, sisi tunategemea genge lako tuone nyanya kila siku.
Lakini sio masala.
Yeah, sasa tukipita kwenye meza yako hatuoni nyanya, tunakutana na meza iko tupu, tunakutana na mapeasi na wewe unasema ndo muuza nyanya maarufu, tutakuwa tukuelewe. Kwa hiyo kinachofanyika kwa wana hip hop, watu wanataka product, watu wanataka hilo zao tunda lenyewe la hip hop, na hili ndo tunda lenyewe. Kwa hiyo jinsi wanavodondosha tunapenda. Watu wana bifu zao ambazo ni jengefu. Kuna wenye bifu zao ambazo sio jengefu, ambazo hizo ndo tunazi oppress kwamba bwana hizi hatutaki.
Yeah.
Watu iwape biashara, watu wajifunze kupitia wao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani iko vizuri, waendelee, ushindani ni mzuri, watu waendelee kutoa kazi.
Okay.
Yeah.
Sawa, bana, tuko na Rota ndani ya Mega Mix Show ya Abood FM. Nitaomba usikize kitu hapa Rota.
Yeah.
Kwa dakika kadhaa alafu tuje tuzungumze. Tulikuwa na Afande Sele hapa wiki iliyopita na ipo comment ambayo aliitoa hapa kwenye Mega Mix. Na leo nimeona ameirudia na nimeona kupitia Abood Media Instagram wamechukua ile clip na wamejaribu kushare.
Yeah.
Na wameandika Afande Sele amesema wimbo wa tafsiri wa Dickers na Box One wa Mula Obo ni mwanzo mpya wa kuirudisha nguvu ya hip hop ya kizazi cha sasa. Sawa eh? Ambayo wengi wana hip hop wanabwata badala ya kurap.
Yeah.
Sawa, kupitia ujumbe wake Mfalme Sele amesema wasanii hao wanapaswa kuendelea kupambana na kutumia vipaji vyao kuendelea kukuza hip hop, akisisitiza umuhimu wa kusaidiana, kuelimishana kupitia sanaa na kuimba vitu vinavyoigusa jamii na sio kujisifia na kuimbiana wenyewe. Sasa tumsikize King.
Mtazami mwingine kumpa mikuki na sime, hata nikimtazama sisemi mpaka nimpime, anaweza kurithi ufalme. Amana taka ujiko aonekane ndo kidume, na kisha kamate mshiko wake za watu wa mkome, kinyume na mimi mfalme. Naweza nikasema hii ni wakati wa kufuta kauli hiyo, kwa sababu naona sasa kama kuna watu wako hapa kijiti wanakuja. Kwa mfano sasa hivi ukisikiliza Mula Obo na ngoma yake mguu kutoka sio kubaki ndani. Unaona yani kuanzia mwanzo mwisho, yani panchi zimesimama, yani mziki umerudi mtaani, kwamba ukisikia nyimbo ya Mula unaamua kutoka ghetto wewe mwenyewe kwamba ngoja nikafight mwanangu, sio kimama mama wala nini, umeona bwana. Au ukimsikiza Dickers tafsiri ruksa kutafsiri dunia unavyotaka. Yaani unajua kweli ndio misingi ya muziki, kwamba muziki ni wa watu, muziki wa jamii, sio unajiimbia imbia makwapani tu mnasifiana wenyewe kwa wenyewe. Yaani kwa kipindi kile, yani sisi tulikuwa tunasema na tunaimba kwenye mtazamo ambao ndio katiba ile. Kuna verse mimi nilisema Tulikuwa tunapinga kuwa mistari imekosa vina, yenye vina haina maana. Lakini sasa hivi kuna hapa katikati kaibuka kundi ambalo watu wanaimba vina vieleweki, vina vingine havina maana, watu wanajisifia sifia wao, tena utoto utoto mwingi. Tukarudi kwenye ile misingi ambayo tulikuwa tunaikataa, ambayo pia Solo Thang kwenye verse yake alisema kuna kurap na kubwata wa marepa na marapa. Watu wakasa wanakuja kama marepa tu, umeona bwana, wanabwata warap, unajua. Yani tunarudi nyuma, lakini bahati mbaya wenyewe kwa wenyewe wanasifiana mitandaoni, bana huyu ndo mkali, si nini nini, wakati kiuhalisia wanakiuka pia misingi ya kile alichokiimba Profesa Jay kwenye mtazamo. Unakwenda hatua mbili watu 10 na kujipongeza. Yani wanarudi nyuma afu wanajisifia. Yani ikawa sio kama zamani kwamba hip hop nyimbo ikitoka unaanza kusikia wa masista du, watu wa makundi yote magengeni huko, yani ni nyimbo ya hip hop tu ndio inakwenda. Lakini hapa katikati ikawa wanajisikiliza wao kwa wao, wanasifiana wao kwa wao, yani hivyo tu. Lakini kupitia hizi ngoma za madogo unaona sasa kwamba ni kawaida asubuhi ukiamka ukifungua simu unakuta Sister Du au mtu mzima fulani kaweka nyimbo ya Mula au anasikiza tafsiri ya Dikaz. Unaona da ya kweli mziki umerudi kwenye misingi yake. Kwa hata mimi nasema da, huu ndio wakati ambao sio ajabu mashindano ya Mfalme wa Rhymes sasa yakaandaliwa, tukapata warithi wa ukweli ambao kimsingi wamesimama kwenye misingi ya mziki wetu. Tofauti na hapa katikati kupeana peana sifa na heshima ambazo watu hawana kabisa. Kwa mimi nadhani madogo kama hawa kina Dikaz kina Mula wako wengi mtaani hapa. Lakini watakiwa sana wenyewe sasa kupitia hawa wenzao na wenyewe wapewe moyo kama hivi ilivyokuwa sasa hivi. Yani nyimbo za kina Mula kina Dikaz kila mtu yani ziko mtaa kweli, yani kwamba kweli ndio zinazosikika na watu kipindi kila mahali ndio hizo ngoma lazima zisikike, na ukimpigia mtu ambaye hajasikia anakuambia bwana hiyo ngoma nataka nisikilize, kwamba mtu anakubali pale pale mara moja. Kwa madogo hapo hao wanatakiwa tu wapewe moyo, warudi tuje tuandae tukio lingine kubwa la kupata mfalme wa kweli, sababu muziki umerudi mtaani sasa hivi. Umeona bwana, kwa kwangu mimi nadhani ni mashauriano tu maproducer nini. Bana, ruksa kutafsiri dunia unavyotaka, mguu wa kutoka sio kubaki ndani. Alafu ilivyokuwa uzuri wake ni kwamba ni wadogo, misingi yao imerudi wapi ujue. Mfano mimi simjui Dikaz wala simjui nani Mula. Ingawa nasikia Mula ni dogo kutoka Njombe huko, umeona bwana, akaja kupambana mjini. Dikaz nimesemekana ana sauti si harufu ya Morogoro, sina hakika sana, lakini siwajui, nimejua kazi zao kabla sijawajua wao. Ndio sifa ya msanii. Mtu anatakiwa kwanza aanze kujua kazi yako kabla hajakujua wewe. Lakini sometimes hapo katikati tunatokea msanii anavuma sura yake mitandaoni, unaona msura tu, huyu nani, huyu nani, kazi yake hujui. Na ukijua kazi yake yenyewe na kazi ya kibwege. Yaani ilikuwa ni fake tu, yani watu kufake tu. Really ndio hii hapa, umeona bwana. Ruksa kutafsiri dunia unavyotaka. Sio unasema sema mtu huyu anaabudu ng'ombe, unaanza kumind. Kila mtu atafsiri anavyotaka yeye, ujue anamuonaje huyo ng'ombe. Huyu si hivi unataka kumind. Huyu si amekula nini una mind. Achana hizo mambo. Yani mtaa ndo uko hivyo. Watu muziki unarudi mtaani kwa njia hiyo, kuwasemea watu mtaani. Umeona bwana? Big up sana madogo, na naamini wengine wenzenu wapo wakali, mtajulikana wakali wa ukweli, ndio wakati wenu. Achana na hizi fake fake zinavuma zinajivumisha zenyewe tu. Yes, mtazami mwingine kumpa mikuki.
E bana, anaenda kama King Suleiman, mfalme wa rhymes Tanzania au vibana eh? Na inawezekana ndio kwa mara ya kwanza afande amesema au ameonyesha nia yake ya dhati kabisa kutaka mashindano ya mfalme wa rhymes yarudi. Umemsikia King kile ambacho amezungumza.
Yeah. Sure.
Yeah, una comment gani kama msanii wa hip hop wa sasa?
Mi nadhani brother hapo amesahau kuweka nukta tu na kupigia mstari.
Okay.
Yeah, yuko 100% naona yuko sahihi. Ni mkoti kwenye kitu kimoja ya swala la wasanii kuimbiana wenyewe. Unajua, yeah, yani mtu ana track ina dakika 7 man.
Kujisifia.
Ukisikiliza yani mimi ni, yani ni mimi mkali, ni mimi, yani mimi. Lakini kusikiliza wimbo wa hip hop ambao unakuta verses zimeshiba na mtu mistari ameongelea kitu ambacho kisikia ni moja kwa moja kinakuhusu katika maisha ya kawaida kabisa ya Mtanzania wa kawaida. Nadhani King ameongelea iko kitu. Kwa hiyo watu wanaongea mistari ambayo unaona kabisa hata ukitafakari tunavyosema ile fasihi inafanya uburudike lakini pia uelimike. Kwa hiyo ukisikiza ile mistari imeshiba lakini pia unaburudika kulingana na mtu alivyofunga au alivyotengeneza zile tungo zake. Kwa hiyo mimi kwa hao mifano ya hao watu wawili ambao amewataja, serious naona 100% King yuko sahihi.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unakubaliana na King kwamba hip hop sasa hivi haifanywi katika ubora. Ndicho ambacho yeah.
Haifanywi katika ubora kwa sasa hivi. Kwa
Yani
magoma hayo.
Mega Mix.
no.
Mega Mix, yo. Mega Mix.